Kwa majina naitwa Tausi Msangi, ni afisa kilimo wa kata ya Msigani. Leo nimeita wakulima kwa ajili ya mafunzo ya kilimo mjini. Haya mafunzo hatujawahi kuyafanya katika kata hii. Huwa wakienda Morogoro Nane Nane ndio wanakutana nayo. Lakini sasa hivi tumeona kwamba Morogoro wakulima wengi hawawezi kwenda. Kwa hiyo tumeona tusogeze huduma katika kata. Kwa hiyo leo tumeita wakulima kutoka mitaa yote mitano waje wajifunze kuhusu kilimo mjini. Kilimo hiki ni kilimo ambacho unatumia eneo dogo kuzalisha mboga mboga, kwa sababu asilimia kubwa mjini hakuna mashamba, ila kila mtu ana kieneo ambacho anaweza akalima mboga. Kwa hiyo mafunzo haya ni kusudi kwa wakazi wa kata ya Msigani ili waweze kulima mboga mboga, waweze kujipatia lishe. Kilimo hiki kinatumia makopo na mifuko. Ni kilimo ambacho kinatumia maji kidogo. Mfano mifuko 10 au 20 unaweza kumwagia kwa kutumia ndoo moja ya maji. Tofauti na kulima ardhini, maji huwa yanapotea mengi sana. Lakini katika mifuko na makopo huwa maji huwa hayapotei. Kwa hiyo ni rahisi kutunza mbolea, haipotei, maji yanatulia pia kwa ajili ya kurutubisha mazao. Leo tumefundisha wakulima namna ya kukata mifuko, namna ya kukunja mifuko, namna ya kuchanganya udongo na jinsi ya kujaza katika mifuko. Itakuja kuleta manufaa kwa sababu wakazi wengi hawana maeneo ya kulima, lakini kwa kupitia mafunzo haya kila mkazi wa eneo hili la Msigani ataenda kulima mboga nyumbani kwake. Tunapenda watu waje wajifunze, kwa sababu pamoja na kujifunza leo, mafunzo ya leo yatakuwa ni mafunzo endelevu. Kila atakayekuja atamkuta afisa kilimo, ataweza kuelezewa na kwenda kufanya nyumbani kwake. Na waliokuja pia leo kujifunza wakihitaji msaada zaidi, afisa kilimo niko tayari kwenda kwenye makazi yao kuwafundisha vizuri.
Kwa majina naitwa Edita Godfrey Chilongani, afisa kilimo mfawidhi manispaa ya Ubungo. Kwa leo tupo hapa kata ya Msigani nikiwa pamoja na wataalamu wenzangu wa kilimo, lakini nikiwa pamoja na wakulima, ambapo tumejifunza kilimo mjini kwa vitendo. Tulikuwa na zoezi la kuandaa mifuko, makontena, vipande vya ndoo kwa ajili ya kuanza maandalizi yetu ya kuandaa mboga mboga kwa ajili ya kilimo mjini. Na dhumuni kubwa la kufanya hivi ni kuwaelekeza wakulima wafanye kilimo mjini kwa kutumia eneo dogo wanalokuwa nalo kuzalisha mboga kwa wingi. Mfano, unaweza ukatumia mabeseni kwa kuzalisha mboga, kwamba mabeseni yale chakavu tukazalisha mboga zetu na tukaendelea na maisha mengine. Ndio tumeanza shamba darasa kwa hatua ya kwanza leo, tutaendelea tena na siku ya upandaji na siku nyingine zote za huduma. Kwa hiyo nina imani wakitoka hapa watakuwa wamejifunza kitu kikubwa ambacho sasa wao wataweza kwenda kuanza maandalizi yao toka hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho. Ninawashukuru tu kwa kujitolea sana, kwa sababu wamejitoa kwa wingi kama ulivyoona mwenyewe, umejionea kwamba wameshiriki kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo mwitikio wao ni mzuri, tunaamini na matokeo yake pia yatakuwa mazuri. Lakini hivi vifaa vyote vinavyoonekana hapa tumewezeshwa na mkurugenzi wa manispaa ya Ubungo kupitia idara ya kilimo na sehemu ya kilimo. Yeye ndo ameweza kutupa hizi fedha za kuweza kununua hivi vitendea kazi vyote vinavyoonekana na kuweza kufanya ili shamba darasa kwa vitendo hapa kata ya Msigani.
Kwa majina naitwa Romuald Ponera. Nimehudhuria shamba darasa leo na nimeweza kujifunza kwamba kilimo kinaweza kikafanywa popote hata kama unaishi ghorofani. Sababu ni kwamba kilimo si lazima kiwe cha ekari na maekari. Hata kwenye mifuko, hata kwenye vikombe, kama sio kwenye chupa ya maji, bado kilimo kinaweza kufanyika, ili mradi tu uwe na utashi wa kutaka kufanya kilimo. Na nimebaini kwamba kwa mazingira tulionayo, nafasi hiyo tunayo, kwa sababu huwezi kukosa kabisa kabisa hata sehemu ya kuweka chupa ya maji au kibox ili uweze kuzalisha chochote. Hivyo nawashauri wananchi wenzangu kwamba tupende kilimo kwa vile manufaa yake ni makubwa, kwa sababu kwa kuzalisha maana yake pia unapata uhakika wa usalama wa chakula unachokula, kwa maana mboga mboga, na hivyo kukuhakikishia usalama wako.
Lakini pia unapunguza gharama za maisha, kwa maana hulazimiki kununua kitu ambacho unaweza ukazalisha mwenyewe. Kwa hiyo nimefarijika. Kwa wale ambao walipata taarifa na hawakushiriki, kwa kweli ni bahati mbaya. Hivyo waendelee kuwasiliana na maafisa wetu ugani tulionao katika ofisi za serikali za mitaa.
Kwa majina naitwa Leticia Ruiza. Elimu niliyoipata leo kuhusu kilimo itanisaidia kwa ajili ya kwenda kuongeza kipato katika familia yangu. Na kilimo hiki cha mboga mboga sio lazima uwe na eneo kubwa. Madumu ya maji, vile vyungu ambavyo tunapandia maua, unaweza tu ukapandia tu mboga, ukaongezea kipato katika familia yako, ukapata mboga kwa ajili ya kula wewe na familia yako, pia hata kuuza. Kwa kweli nimefurahi sana kwa mafunzo haya. Ningeomba muendelee kuja tena kutuelimisha zaidi na zaidi.